Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jali zake na masahaba zake kutoka jumla baada hayo. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu tumeandaa leo, mada anwa'il mas, aina
Jini anavyomshika mtu, anavyomkumba mtu, aina ziko aina ine namna jini anavyomkumba mtu, anamkumba mtu anamkumbaje? Sikiza aina ya kwanza, maskuliyu, maskuliyu wawa ayamassa na jin jasada kula kama tahduth lahu tashadujati ala asabia. Anasema kuna wakati jini anamshika mwili wake wote, maana jini anakukumba mwili wako wote, maana unakuwa kama modeli ule mabadiliko ya mishipa, maana kuna wakati anakukumba unakuwa vile mauti mauti, maana hata pumzi kama mnaisikia kwa mbali pumzi, kuna wakati hata mkaenda kuzika mkajua kana kama mtu kafa, kumbe angaliki hai, anamkumba manake kama vile mauti mauti, mkono anatupa mchingo hivi una hiyo. Ya pili, almas juz'i, wa huwa an yamasaka udwa wahidan kadhiraa au rijl au lisan. Na kuna wakati anamshika sehemu moja, mfano kwa wakati anakushika kwenye mkono, huyu mkono kuinua hivi unashindwa, kuinua hivi unashindwa, unabakia hivi. Au kwenye miguu haupigi tambo, piga tambo unashindwa, piga tambo unashindwa kutembea. Au kwenye ulimi unashindwa kusema, anakushika mkiungo kimoja, mguu au mkono au ulimi, anakushika pale. Unaona mtu hata kutembea tembea ghafla tu, mbona huyu kanatembea ghafla tembei? Maana kuna wakati jini anakukumba sehemu moja, mguu au mkono au ulimi. Tatu, masu daim wa huwa ayastamira aljin fi jasadi muddatu tawila, ni anakushika muda mrefu, maana anakushika anakukumba muda mrefu, maana anaendelea ndani ya mwili wako muda mrefu. Yuko sitoki mimi, niko pale pale mimi. Mnasomea ruqya wapi? Alala navyo, anamka navyo, alala navyo, itakuwa hata wiki mbili, wiki moja, hata mwezi mzima yuko navyo tu mkichwa, haviendi hapo sasa kuikani. Maana ujue kama kuna wakati jina anamkumba mtu, anampanda mtu, anabakia naye muda mrefu. Sasa baadaye anampanda kidogo, naenda inaenda. Kuna wakati haviendi hata siku tatu, siku nne, au wiki mbili, yuko tu mkichwa. Lazima ujue. Sasa ndio aina anavyomkumba jini mtu. Ya ine ya kumalizia, masu taif, wahuwa anasema kumshika kwa kumtembea tembea. Anamshika kwa kutembea kal kawabis, kama vile anambana kidogo anaacha, anambana hapa anaacha, anambana anaacha. Maki hapa anambana tamaki mpaka saa fulani, hapa pameisha, panakuwa pangine. Ni hapa panaenda saa mbili tatu panaisha, panakuwa pangine. Baki anaenda mbana mbana kwa kumtembea tembea, anamshika hapa. Sasa unasikia jana kuna nasikia hapa goti linauma hivi, hapa kidogo ili limepona, linakuwa tena hili hili tena kwa mpaka saa 10 na yeye limeisha, linakuwa bega bega tena hilo hilo saa 6 usiku limeisha, bega lingine hapa samaki inaisha, ukiamka asubuhi hapa pameisha, mkifua hapo hapo kidogo dakika mpaka saa 4 ya mchana pameisha, mkiuno. Lakini hivyo ndio hali, ndio umkumba jini mwanadamu katika njia hizo, njia ine. Kuna tena anamkumba mwili wake mzima kama vile maiti. Ya pili anakushika sehemu moja, mkono au mguu. Au la tatu, au anakushika na kupanda muda mrefu, anakupanda mkichwa muda mrefu. Ya ine anakutembea kama vile nimesema hivyo. Allah tubariki tuwe kusikia na kufuata inshallah. Hizo ndo aina tutaka tuzifikishe, tujue tu sana sana katika wale wenye kusomea wagonjwa wajue aina huyo jina anavyomkumba mtu.
Allah tubariki, tuwe kusikia na kufuata. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.